Itaisha lini? We! Ah. Wa. Hii drama ya Mos, Mama Malindi na Kinyambizi. Hii drama itaisha lini? Mimi hata nimeshangaa. Nimeshangaa. Yaani hawa mama kichwa, hawa watu ni kichwa ngumu. Kichwa ngumu. I'm tired with this drama. Mimi nimechoka na hizi madrama. Kwani unajua kitu nimegundua hapa, huyu hao watume wanatumwa na Mungu, wanataka hao watu wabadilike, hawataki kuwaua. Hawa clone ninawaweza. Wanataka wabadilike. Ndio maana unaona bado hawataki kukufa, hawataki wauliwe. Lakini sasa mtu kama Musa abadilike aende wapi? Anda kuhubiria nani injili? Mtu kama Mose Kinyambizi na Mama Malindi. Yule mganga yeye anaweza badilika, naenda hubiri injili. Maana amefanya maovu mingi sana. Lakini ukiniambia huyu Mose abadilike. Kwanza Mose is just a comedian. Na huyu Kinyambizi tumbo yake imefura, wanasema anatafuta pesa. Na hakuna hata, yani wao watu sijui, I don't know. I don't know, sikudanganyi. Mimi nimechoka na hao watu. Nimechoka na hao watu. Sikudanganyi. Kwa sababu gani? La sahi unawaambia wasifanye hivyo, wanarudi tena kufanya immediately. Ukipeleka huku wanarudi huku. Lakini nimefurahia sahi they don't have time, hawana wakati ya kuuza watoto. Wakienda huku wako na malaika wako nao. Wakienda huku watume wako nao. Wakienda huku Juna ndio huyo. Mambo imechemuka, Kilon ndio hiyo. Sasa mimi nimefurahia. Kwa sasa sioni kama Dangulo, Raf, Chisaka wanahangaika venye walikuwa wanahangaika kitambo. Sasa hii Mungu ndiye anafanya kazi. That's why nilisema hii Januari sioni ikiisha before watu wakufe. Sioni. Hapa ni mambo ni mawili venye nilisema. It's either ukufe ama ubadilike. Subscribe, like and share. Bye bye. My good fans. Let's meet to the next episode. Niliona Dave amesaidia mwanaume mrefu. Mwanaume mrefu. Na I'm coming back with that analysis. Let's continue praying for Fred mahali popote ako na familia yake. And also let's pray for Joshua. And let's pray for Team Dave, Sina Dave and his fans. And I know Mungu ndiyo anapea kila kitu. Mungu ndiyo anafanya nini? Anapeana kila kitu. Continue subscribing.